Ambapo nakuhitaji wewe ndipo nitapokupigia. Haijalishi saa 7 ya usiku, saa 8 ya usiku, kwa muda wowote usinipangie.
Hata kama tumekubaliana, lakini tambua na mimi niko kwenye hali gani, yani usinipigie simu usiku wa manane.
Wewe, hebu kumbuka makubaliano yetu kati ya mimi na wewe. Tulikubaliana nini? Nisikilize wewe. Kama unataka mumeo ajue, basi nitamjulisha. Usisaulishe. Kumbuka na picha zako za utupu. Sasa ukileta fyoko fyoko namtumia mumeo. Si unaamua wewe kumwaga mboga, mimi namwaga ugali.
Sasa kwa nini ufikie huko?
Udugu, na jambo langu.
Jambo gani tena?
Najua hujawahi kushindwa na kitu.
Nani tena nikufuatilie udugu wangu?
Shemeji yangu.
Shemeji yako nani?
Shemeji Mabula.
Kwa hiyo ngakutongozee. Si ndio unaingia hapo au? Shoga. Nikukatishe tu juu kwa juu yani. Kwa yule kaka siwezi. Ni mtu ambaye ninamheshimu kwa huu, yani kwa mtaa wote. Ni mtu ambaye sijui nisemeje. Leo nikamwambia vitu kama hivyo, angekuwa mwingine Lux ningeenda. Lakini kwa yule kaka hapana, utanisamehe. Siwezi. Unajua siwezi? Yaani siwezi kabisa.
Hela ipo mfuko wa shati.
Kweli hela nzuri, lakini sio kwa yule kaka. Ipo chini ya miguu yako. Siwezi udugu, utanisamehe. Labda mtafute mtu mwingine, lakini kwa yule hapana.
Sikiliza udugu wangu, naomba ukaongee naye japo kidogo tu.
Dada, kwa heri, siwezi. Siwezi kabisa kwa yule kaka, siwezi.
Najua kwako kama surprise, lakini wacha iwe hivi. Nakupa uhuru, lakini sio uhuru wa moja kwa moja, ni uhuru wa muda, na kwa sababu nasafiri. Maybe nikirudi kwa siku yoyote bado upo mikononi mwangu. Yaani mimi nikiwa na wewe nina uhuru kuliko mume wako, ili nishike.
Na vipi mume wangu akikupigia simu, utamwambiaje?
Hilo niachie mimi, najua nini cha kuzungumza naye.
Hivi unajua ni kama dadangu. Alafu nikikuangalia hivi sikumalizi. Maana hayo maneno ambayo nayasikia huko mtaani kuna wakati mpaka najisikia aibu hata mimi mwenyewe. Dada, kweli serious wewe kukaa mtaani na kuanza kulilia mapenzi na utu uzima wako huo? Eh? Kila mmoja sasa hivi anakuona ni mama wa hovyo, ni mama ambaye hujitambui. Unalilia mapenzi tena mtu mwenyewe ni mume wa mtu. Kweli?
Kiukweli mdogo wangu, nilipambania sana penzi langu kwa Mabula, lakini mpaka kufika hapa mimi tena hapana, siwezi tena. Maana hata yule Mabula mwenyewe ana mke wake pia. Nimeona nitajitia tu aibu, maana kila mtu mtaani huko anajua kwamba mimi nilikuwa nalia penzi kwa Mabula. Kwa hiyo kuanzia hivi sasa mimi nishajirekebisha tena, sitaki habari za mapenzi tena, bora nitafute wa kwangu mwenyewe.
Kiukweli, we ni mama mzuri. Tena ukijiangalia na wewe mwenye wako, alhamdulillah Mungu akujalie. Eh? Lakini mwisho wa siku wewe unaenda kulilia mapenzi. Mwanaume mwenyewe ni mume wa mtu. Hebu fikiria ingekuwa ni wewe mfano sasa, ingelikuwa ni wewe. Ndio yule binti kule aliyokuwepo kule. Alafu mwanaume wako amechukuliwa, ingekuwaje?
Kusema la kweli mdogo wangu, yaani mimi nisingekubali kabisa. Ningefanya juu chini mpaka nimjue anayetembea na mume wangu. Si unajua mapenzi yanauma. Na kama ningemjua nisingemwacha salama huyo mwanamke. Na ndio maana mpaka leo Mungu hajanipa mume.
Ah. Kumbe mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu eh. Nisingekubali. He. Lakini kuchukua wanaume za watu, unajisi raha mwenyewe, una enjoy.
Mdogo wangu, lile bodi ndio lilikuwa linanichanganya.
Mwache bwana, yule ana penzi lake, ana mwanamke wake, waache waenjoy wenyewe, usiwafuatilie.
Sawa, nimekuelewa.
Ehe. Nataka uniambie yule aliyekupigia simu jana au usiku wa kuamkia leo ni nani? Naongea na wewe. Ni nani alikupigia simu saa 8 ya usiku?
Mume wangu, kama nilivyokuambia, yule mimi ni kakaangu.
Kako? Ni kakako? Tajia namba zake.
Na vipi mume wangu akikupigia simu, utamwambiaje?
Hilo niachie mimi. Najua nini cha kuzungumza naye.
Nitajie namba zake.
06
Endelea.
55 43 54.
Halo.
Hello?
Wewe ni nani ambaye unapigia simu wake za watu saa 8 ya usiku?
Ah. Sifa za muungwana huwa anaanza na salamu kwanza, alafu mazungumzo mengine yanafuata.
Salamu haina maana. Nataka uniambie wewe ni nani unampigia mke wa mtu saa 8 ya usiku?
Mimi ni kaka yake. Au alikwambia alivyoolewa hana ndugu yoyote?
Kaka yake gani nisiyemjua mimi? Na mbona hata kwenye shughuli sikuwahi kukuona?
Shemeji, una haki ya kuwa na wivu na mkeo, lakini jua huyo kazaliwa na sio kwamba ndugu wote watahudhuria katika sherehe yake. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Mimi ni kaka yake binamu. Kama hajakwambia basi mwambie. Naitwa Mzungu.
Okay. Kwa wewe uko mkoani sio? Okay. Asante sana. Najua wewe ni mke wangu. Sasa lazima niwe na wivu. Lazima niwe na wivu kwa mke. Sawa.